Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa serikali, pikipiki zimesababisha ajali ya zaidi ya 30,000 kwa kipindi cha Februari 2010 hadi Februari 2017. Ajali hizi zinahusisha watoto pia. Isaac ni mtoto wa miaka 5 anayesoma darasa la awali. Pamoja na ajali hizo, baba Isaac hutumia usafiri wa pikipiki ya familia kumsafirisha Isaac kila siku kwenda na kurudi shule.
Inategemea na njia unayopita naye mwanao ipoje, ni sehemu gani unafika naye hadi shuleni na unambeba vipi kwenye chombo chako.
Hata hivyo, kumbeba mtoto aliye na umri wa chini ya miaka 9 katika pikipiki ni kinyume na sheria nchini Tanzania. Mama Isaac anaitazama sheria hiyo kama kikwazo.
Itakuwa ni kikwazo kwa sababu ukiniambia nichukue bajaji au nikodi taksi itakuwa ni gharama na mimi nitakuwa sina uwezo huo.
Sheria inakataza watoto wenye umri wa chini ya miaka 9 kutumia usafiri wa pikipiki, lakini katika maeneo mengi nchini Tanzania bado usafiri huo ni tegemeo. Wataalam wanakuja na mtazamo tofauti.
Naitwa Augustus Fungo, balozi wa usalama barabarani kutoka taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani RSA Tanzania. Fanya tafiti kuangalia kwa nini watu bado wanaendelea kuhatarisha maisha ya watoto. Na sheria sasa tunahitaji kuibadilisha hapa kuonyesha kwamba kama pikipiki itakuwa na hicho kiti cha watoto ambao ni child restraint, labda inaweza kumpakia mtoto chini ya umri wa miaka 9.
Ushauri huo unapingwa na serikali kupitia waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola, na hapa anaeleza mtazamo wa serikali katika kutatua changamoto hii.
Tuna mpango wa kuona uwezekano wa kuzifanya hizi bodaboda ziweze kubeba tera ambalo hata hao watoto wanaweza wakakaa, wanaweza wakakaa 4 mpaka 6. Tumeona kwa wenzetu Cambodia wanafanya hivyo ili kuruhusu sasa sehemu hizo ambazo zina changamoto ya usafiri, basi hata hao watoto waweze kukaa, hata katoto ka miezi miwili kataweza kuwa kwenye lile tera. Naomba tu wadau waendelee pia kuleta mawazo. Mbali na hayo walete na mengine na mengine.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Samu.
Haba na Haba, taifa linazungumza.